Hivi karibuni pametokea, niseme ni sintofahamu kutokana na tangazo lililotoka kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kuzuia baadhi ya maeneo ya sekta za biashara kwa wananchi wa Tanzania na kuwazuia wageni kutokuwa katika kutofanya kazi katika sekta hizo. Hili jambo limetafsiriwa visivyo katika nchi jirani za Afrika Mashariki, hususan Jamhuri ya Kenya, kwamba tangazo hilo linawazuia pia raia wa Jamhuri ya Kenya kutofanya biashara katika maeneo hayo. Nimekuwa nikielezea kwamba tangazo la namna hiyo haliathiri wananchi wa Afrika Mashariki kwa sababu sheria zinaposomwa huwa hazisomwi moja moja, sheria zinasomwa kwa pamoja, na Tanzania ni nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na inaheshimu mikataba ya Afrika Mashariki na itifaki zake, na katika itifaki kuna itifaki ya soko la pamoja ambayo itifaki hiyo ukienda katika ibara ya 17 inatoa kitu kinaitwa national treatment. National treatment maanake ni kwamba raia wa nchi za Afrika Mashariki wakiwa Tanzania wanafanya kazi katika sekta zile ambazo zimeruhusiwa katika hiyo soko la pamoja, watakuwa na sifa kama Watanzania na watakuwa mbele ya jicho la serikali wana hadhi kama Watanzania katika miamala yao. Kwa hiyo hakuna ubaguzi kwa watu wa Afrika Mashariki kwa mujibu wa itifaki ya soko la pamoja. Tangazo hilo lilitoka mwisho wa mwezi uliopita, mwezi wa 7, na hii sasa hivi ni tarehe 3, lakini hapa katikati ndani ya siku chache tu pametokea sokomoko kubwa sana. Tangazo limetoka, basi pale pale tumeanza kusikia kwenye mitandao ya jamii taarifa za kupotosha kwamba wananchi wa Afrika Mashariki wamezuiwa, na vile vile tukaona mpaka viongozi katika baadhi ya viongozi katika serikali na Jumuiya ya Afrika Mashariki pia wanazungumza mambo hayo kwamba watu wa Afrika Mashariki wanazuiwa kuja Tanzania kushiriki katika hizi sekta ambazo zimefunguliwa kwa mujibu wa soko la pamoja. Sasa hizi ni taarifa kwanza za kupotosha, lakini pili, sisi tunatangamana na ilipaswa na ingefaa vizuri zaidi kabla ya mtu kukimbilia kwenda kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya jamii, ilipaswa viongozi kuwasiliana na wenzao huku kama kuna jambo ambalo hawajalielewa au wamelielewa visivyo, wapate ufafanuzi. Kushauriana ni vizuri sana kabla ya kukurupuka kuanza kwenda kwenye vyombo vya habari, kwa sababu inaleta taharuki kwa wananchi. Niseme pia kwamba nimesikia baadhi ya wananchi wakizungumza. Kuna kijana mmoja kule Kangemi nchini Kenya anajiita yeye ndio mwenyekiti wa vijana wa Kangemi. Amechukua hatua kwamba anasema yeye ataanza kuwabughudhi wa Tanzania walioko kule. Lakini hili jambo limetokana kwa sababu ya haya mawasiliano yalofanywa na viongozi kwenda kwenye mitandao ya jamii kutoa taarifa potofu, taarifa ambazo zinajenga chuki wa Wanaafrika Mashariki ambao tungependa sisi watangamane na wawe kitu kimoja. Kwa sababu ukienda hata katika Afrika Mashariki, msimamo wetu sisi tunasema ni kwamba watu wa moja wanaoelekea kumoja, one people one destiny.